Karibu katika makala fupi ya mahojiano maalum ya wazee walioshuhudia matukio ya miaka 61 ya kupata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Tunaanza na mzee Alhaji Gumbo Mahiza. Anaeleza ilikuwaje siku rais mstaafu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitangaza Tanganyika kupata uhuru.
Kulikuwa na shangwe kubwa mno, bendera ya mkoloni inakunjwa, ilikuwa ni sherehe kubwa mno. Wananchi walifurahi mno, walipiga vigelegele na ngoma kwa kusherehekea siku hiyo.
Hali ilikuwaje sasa baadaye kiuchumi?
Baada ya kiuchumi, maendeleo yanaonyesha barabara nzuri, majumba yanajengwa, hospitali zinajengwa, mashule yanajengwa.
Labda
Alhamdulillah, tunashukuru kwa mashule tu, alhamdulillah. Kasoro hospitali yetu haina madaktari, hilo tu. Upungufu wa madaktari hapa Handeni ndiyo taabu. Anayesema serikali haijafanya kitu ni mwenda wazimu, hana akili timamu, kwa sababu imefanya makubwa sana serikali, makubwa mno. Elimu imeendelea, mabarabara yameendelea, mashule yameendelea, mahospitali yamejengwa, mpaka sasa wanaendelea kujenga. Kama nitakutana na Mheshimiwa Rais, kwanza nitampa hongera kwa maendeleo yako ya shule, hospitali na mabarabara. Lakini kubwa nitakalomwambia, nataka rushwa ife. Kubwa kabisa rushwa. Hospitali, polisi, mahakama, huko ndiko kwenye wenyekiti wa rushwa.
Sofia Mbelwa ni mtumishi wa serikali mstaafu. Anaeleza mabadiliko ya kiteknolojia ambapo enzi zao na sasa yapo mabadiliko makubwa.
Vijijini ilikuwa hakuna mawasiliano, na kwa hiyo barua hivi mpaka tutume kwa makama hivi kwa maboksi inachukua siku mbili tatu ndio inakukuta. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwa sababu mawasiliano yamekuwa yameboreshwa, yamekuwa mashirika mengi ambayo yana mawasiliano. Kama hivi TTCL ipo sawa, lakini kuna Airtel, kuna Tigo, kuna Zantel, kuna nyingine mbalimbali. Kwa maana hiyo tunashukuru mawasiliano ya sasa hivi yamekuwa rahisi kwa wananchi kuliko vile zamani kwa kweli. Kumshauri Mama Samia ni kumpa hongera. Kumpa hongera mama yetu kwa juhudi zake za kuboresha maendeleo ya nchi yetu.
Athmani Mganga ni mwalimu mstaafu. Anazungumzia mabadiliko katika sekta ya elimu kuhusu enzi hizo na leo hali ilikuwaje.
1961 hadi leo elimu imetanuka kiasi kikubwa sana. Katika enzi zetu mwaka 61 mimi nilikuwa nasoma shule, lakini ilikuwa shule tunaifuata marefu wa mita 18. Mita 18, alafu wilaya ya Handeni ilikuwa na shule 4 tu za middle school. Kwa maana hiyo ndio maana watoto hata ufaulu wao ulikuwa ni mchache kutokana na nafasi. Lakini jinsi muda wa miaka ulivyokuwa unaendelea, basi mabadiliko yalizidi kubadilika. Sasa hivi tuna shule za sekondari, tuna high school ambao watoto wetu wanapata nafasi za kusoma kwa wakati. Shule za msingi, vijana wengi unakuta shule moja sasa hivi inapasisha watoto mpaka 100 na kitu, kwa sababu mashule yamejengwa kwa wingi sana. Lakini pia sina budi kumpongeza mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwani anaijali sana elimu. Unakuta vijijini anatuma mamilioni ya pesa, mashule yanazingatiwa kujengwa na uadilifu wa shule kwa walimu unazingatiwa.
Tunamaliza na mzee Abdi Mhandeni. Yeye anatoa pongezi kwa viongozi kwa utendaji wao wa kazi kama anavyoeleza.
Naitwa Abdi Ali Mhandeni. Wakati wa uhuru nilishakuwa nimeshazaliwa. Kwanza tunawapongeza marais wetu wote waliokuwa wameshika nyadhifa hii, wameendesha nchi kwa amani, na hatimaye mama naye.
Ameishika nchi hii na anaweza, na kama anaweza mpaka sasa, mama tunaona maendeleo yake ni makubwa, yanakwenda kwa kasi tangu alivyoachiwa madaraka haya, mashule yanajengwa, yani ni kwamba anazidi kuboresha pale pa wenzake alipokuwa wameachia. Kwa hiyo tunampa pongezi kwa mambo ambayo mtu ambaye anaweza kasema mama huyu ni mbaya, ni mtu ambaye hafanyi kazi. Anayefanya kazi atakula. Kama hufanyi kazi unataka kwenda kula bla bla, hiyo kitu haipo.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.